Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba wamebakiwa na michezo ama mechi 10 mkononi kwa sasa ili kukamilisha mzunguko wa kwanza msimu 2018-2019. Karibu sana niweze kufahamisha michezo yote kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 10 ambao unawapeleka Simba katika michezo ile 10 ambayo imebakisha kwa sasa kuelekea katika utetezi wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi pekee ambayo mpaka sasa haina mdhamini na TFF wangali bado amekaa kimya. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV niweze kufahamisha kwa kina kuhusiana na taarifa hii, ni kufafanulia kwa kina kuhusiana na yote ambayo yameendelea kuwepo Simba, michezo itakuwa ugenini, itakuwa nyumbani, yote na kujuza sehemu moja tu. Naizungumzia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele, unaendelea kupokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe ni mwanafamilia wa Dream Online TV. Baada ya taarifa hii, naamini utakuwa na jambo la kuandika, unaruhusiwa kuacha maoni yako. Tembelea Instagram yangu pamoja na Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novati. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kwa sasa kila mmoja ashinde mechi zake, hesabu zinajulikana, mwisho wa siku nani atakuwa nani. Baada ya kucheza michezo 28 wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi 72. Hizi hapa mechi zao zilizobaki, ratiba yao kwa ujumla, kila kitu kiko full package kupitia Dream Online TV. Karibu na kufungulia kurasa kuanzia ya kwanza Mei 3, nazungumzia siku ambayo Simba anaweza kucheza kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Simba atakuwa uwanja ugenini wakicheza dhidi ya Mbeya City, uwanja wa Sokoine kule mjini Mbeya Mei 3, nazungumzia mwezi wa 5 tarehe 3. Lakini Mei 8 Simba watakuwa huko huko Mei 5 katika uwanja wa Sokoine wakicheza na Tanzania Prison, wajelajela hawa, ambako miongoni mwa mchezo pia unatabiriwa kuwa mgumu ni Mbeya City Tanzania Prison. Watakuwa wanapishana siku mbili mbili, siku moja moja kupumzika, na baada ya hapo anaingia katika mchezo mwingine. Mei 8 Simba watarejea jijini Dar es Salaam wakiwa katika uwanja nyumbani wakikipiga na Coastal Union watoto wa Tanga, Tanga Kunani, baada ya kuweza kufungwa katika uwanja wao nyumbani Mkwakwani. Sasa watarejea tarehe 8 Mei, nazungumzia mwezi wa 5, katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kukaribishwa na Simba. Lakini Mei 10 Simba watakuwa wakikaribisha Kagera Sugar ambao hao walioadhibu ndugu zao Young Dar es Salaam Africans, watoto wa Jangwani kwa kuweza kuwachabanga goli 1-0, na watatua katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam ambako Simba watakuwa wakiwakaribisha katika mchezo huu tarehe 10 mwezi huu wa 5. Sasa Mei 13 Simba pia watakuwa wakaribisha wanalambalamba wa Azam kutoka pale Chamazi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba akiwa ndo wenyeji. Siku tatu baadaye tarehe 16 Simba watakaribisha Mtibwa Sugar ambao tarehe 19 mwezi wa 5 Simba dhidi ya Ndanda wanakaribishwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo Simba watasafiri kuelekea kule Singida katika uwanja nyumbani wa Singida ambako watakuwa wakikaribishwa na wavuna alizeti hawa Singida United katika uwanja wao nyumbani, uwanja huu wanaonekana kama uwanja umebadilishwa kwamba na wenyewe pia Singida watacheza katika uwanja wa Taifa wakiutumia kama uwanja wao nyumbani kutokana kwamba pamoja na walikuwa wakitumia uwanja kule Dodoma kama uwanja wa nyumbani, lakini umebadilishwa tarehe 22 mwezi wa 5, tarehe 25 siku tatu baadaye mwezi huu wa 5 Simba watakaribisha Biashara United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako walitoka si siku nyingi sana katika uwanja wa Biashara United kule Musoma na kuweza kuwachabanga Biashara United vizuri kabisa na wakarejea na ushindi kwa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na John Raphael Bocco. Tarehe 28 mwezi wa 5 ratiba itakuwa inakamilishwa, Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri kule Morogoro, ikiwa ni katika mchezo pia ambao utakuwa ukitazamwa kwa kina zaidi na kuweza kuona ni namna gani ama jinsi gani ambako swala hili litakaa vyema katika kuelekea katika mwishoni kabisa mwa viporo 10 ambavyo Simba ama michezo 10 ambayo Simba ibakisha na kuona kabisa hesabu za yale mahesabu ya kila mtu ashinde michezo yake, mahesabu mwishoni basi yatakuwa akifanyika hapa na hesabu zote zitakuwa tayari zimekamilika siku ya Mtibwa Sugar Simba katika uwanja wa Jamhuri Morogoro kule Turian, ambako Young Dar es Salaam Africans katikati ya miwa waliweza kupata adhabu kali baada ya kuweza kuchabangwa goli 1-0. Sasa tusubiri kuona Simba Sports Club wataweza kuhema na kutoa pumzi katika hili. Mimi na wewe hatufahamu, labda wewe kama unafahamu, acha maoni yako kupitia hapa Dream Online TV. Baada ya hapo nitayasoma kupitia sehemu moja tu, nizungumzie Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, karibisha mwenzako aweze kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu andiko subscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa zote, lakini ili uweze kupokea taarifa zote kwa usahihi, ukisha subscribe unabonyeza alama ya kengele, unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. We live, we love,